Viongozi wa upinzani visiwani Zanzibar wameelezea dukuduku lao baada ya aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad kuamuriwa kuvunja kongamano lililokuwa likiendelea ambako Maalim Seif Sharif Hamad ndiye aliyekuwa mwasilishaji wa mada. Nimezungumza na viongozi hao wa siasa muda mfupi tu baada ya kongamano hilo kuvunjwa na Maalim Seif Sharif Hamad kuondoka chini ya ulinzi wa polisi kuelekea kule kulikotajwa kuwa ni kituo cha polisi.
Kuna tangazo la vyombo vya dola kwamba kongamano lisitishwe, kwa hiyo watu wakatangaziwa watawanyike. Nimesikitika sana. Yani hasa ukiangalia ile theme, mimi nafikiri lingekuwa ni kongamano la kisiasa, labda tungeweza kusema sasa watu wanaanza kujadili mambo ya siasa, lakini watu wanajadili umoja na mshikamano wa taifa, halafu unawaambia watawanyike. No, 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 this is not fair. It is seriously injustice na we have to think. Yani kama taifa lazima tutafakari mara mbili mbili nini tunachokitaka na wapi tunataka kuelekea.
Maalim alichokieleza leo, kama wapi tumetoka, wapi tumeteteruka, tuna umuhimu wa kuwa pamoja, tuna muhimu maridhiano yale tuendeleze. Na akasema Maalim, kumekuwa na uvunjaji wa demokrasia, ukandamizaji ambao ulikuwa haupo umepungua, umerudi, ubaguzi. Tukiwa katikati ya shughuli hiyo, basi alikuwa kisha kumaliza, tukapata amri, Maalim anaitwa kituo cha polisi, ama vinginevyo jeshi la polisi limeagizwa liingie ndani livunje na limchukue, maana yake kumchukua kwa nguvu. Kwa hivyo yale yale alikuwa akatahadharisha kama nchi hii, na mtu alifanya discuss, mwanasheria mkuu mstaafu aliyopita Mheshimiwa Othman Masoud Othman alisema kama hikma ni kitu cha busara, na binadamu alipoa hikma Mwenyezi Mungu kampa uwezo mkubwa, na binadamu wanapokosa hikma ni hatari. Na akatoa mfano kama hikma aliyoitumia Maalim, kama lau angewapeleka watu katika vurugu, basi nchi hii, visiwa hivi, watu wangeumizana, watu wangekufa, watu wangeumia, watu wangepigwa. Lakini kwa hikma zake akawazuia. Sasa kabla dakika 10 hazikufika, tumeona walokosa hikma kuja kuvunja shughuli.
Katika kutafuta wema na umoja hakuna fedheha. Kwa hivyo watu walikusanyika hapa bila kuona fedheha kwamba wanataka kuletea Zanzibar umoja. Lakini kwa bahati mbaya ni kama tulivyosikia kwamba polisi walikuja hapa kuvunja mkutano huu. Yaani Wazanzibari wasizungumze umoja, yaani Wazanzibari wasizungumze ushirikiano, yaani Wazanzibari wasizungumze kupendana. Na hii ndio wenzetu wa CCM wanavyotaka kufanya, wanavyotaka kuipeleka nchi hii. Lakini kusema kweli, wengi hapa walikuwa wanataka kuzungumza vitu vingi, mkutano huu umevunjika kabla wakati wake.
Sisi kama jeshi la polisi bado hatujamkamata Mwalimu Seif, na pindi kama atakuwa ametenda kosa hakuna wa kutuzuia kumkamata. Tutamkamata, tutamhoji, na endapo kama atabainika amevunja sheria tutamkamata. Lakini swala la mkutano wa kongamano wanasema sijui la maridhiano, sisi kama jeshi la polisi kwanza hatufahamu kama kuna mkutano, na kama unaitisha mkutano mkubwa kama huu ni vema hata sisi tungejua, lakini hata sheria wa pale hajui, watu wamejia organize wenyewe wamefanya hivyo, lakini sisi hatukwenda kukamata. Askari wangu wa doria walikuwa wanapita kwenye mitaa, na kazi ya askari kwenye mitaa, jambo lolote ambalo unashaka nalo lazima ulifuatilie. Wamefika maeneo wamezunguka mji mkongwe mpaka Forodhani, wakafika maeneo Bwawani, wakaona kuna mikusanyiko. Kuuliza mikusanyiko, wanaambia kuna mkongamano la sijui la maridhiano sijui. Sasa baada ya kuona hivyo basi watu kwa hofu yao, na ukifahamu kama sisi tunatembea na zana zetu, kuna zana tumeidhinishwa na serikali kutembea nazo, ikiwemo silaha, bunduki, mabomu na nini, ndio vyombo vyetu tulivyopewa. Kwa hiyo baada ya kuona vile wakaondoka wenyewe. Mwalimu Seif ameondoka na safari zake anazijua, na wale wengine wameondoka. Kwa hiyo swala la kusema sijui nini, hapana, si hatujamkamata wala hilo halipo. Lakini ni vema wafahamu, hili nalitoa onyo kabisa. Ni vema mnapofanya mikusanyiko mikubwa sisi tufahamishwe. Sio kwamba mnakusanyika kule mnavyojua bila taarifa sisi kwa nayo, yakitokea jambo lolote mnakuja polisi. Hapana, sisi tujue iwe wa halali au sio halali, lazima tufahamu. Kwa hiyo swala la kusema kwamba eti umevunjwa sijui mkutano wa maridhiano, sisi hatujui wala hakuna yeyote aliyeshirikia, lakini hatutakubali na wala hatuogopi sura ya mtu yeyote wala mtu aina yoyote. Atakaye kwenda kinyume na sheria tutamkamata.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, hali hii inatokea tukiwa tunaelekea ukingoni mwa mwaka 2019, huku mwaka 2020 kukitarajiwa kuwa ni mwaka wa siasa, kwani ni mwaka ambao ndio Utakaotumika kama kipindi cha kupiga kura kuchagua tena viongozi wa kuliongoza taifa hili. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.